Wengi mnakaa kwenye nyumba zenu hata na watu wasio sahihi.
Many stay in your houses even to the people who are not right.
Nyumbani kwako ni kama milango iko wazi tu, yoyote anaingia.
In your house, it's like your doors are open. Whoever enters.
Nataka nyumba yako iwe na skana kama vile airport.
I want your house to have a scanner like airport.
Ndio.
Yes.
Wewe nyumbani kwako wanaingia tu.
To your home, they just enter.
Lazima tuweke skana nyumbani kwako.
We must put a scanner in your home.
Skana ya kiroho.
The spiritual scanner.
Mfanyakazi anakuja lazima tumskani.
House girl comes, we must scan.
Mtu wa kutunza watoto lazima tumskani.
The nanny comes, we must scan them.
Wengi mmeharibu watoto wenu kwa kutokujua.
Many have destroyed your children without knowing.
Unampa kila mtu anabeba mtoto wako.
You give everybody to carry your child.
Unakaribisha kila mtu nyumbani kwako mfanyakazi.
You welcome everyone to your home.
Wengine ni ufalme na ni serikali ina mipango ya kuharibu au kuchukua watoto.
Others is the kingdom and it's a government. It has the plan or destroy or take the children. Them with your kids.
Unakuja kushangaa katoto kako ni kachawi, wakati wewe mwenyewe sio mchawi.
You come surprised your child is a wizard while you yourself you're not a wizard.
Mungu akufungue macho uone zaidi katika jina la Yesu.
May God open your eyes so that you may see.
Mungu akufungue macho uone zaidi.
May God open your eyes so that you can see more.
Oh!